Marekani bado inahitaji mazungumzo ya kumaliza vita na Iran licha ya kwamba imekuwa ikitoa mashinikizo ya mashambulizi dhidi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran na wakiendelea kutaka kufungua kwa nguvu mlango wa bahari wa Hormuz. Marekani inaona kwamba licha ya msimamo mkali wa Rais Donald Trump, lakini bado huyo huyo Donald Trump amekuwa akitumia njia mbili. Kwanza, njia ya mazungumzo, lakini pili, njia ya mashambulizi kuishinikiza Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kuingia katika mfumo wa mazungumzo ili waweze kumaliza vita hivyo. Kutokana na kauli iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani, amesema kwamba Marekani ipo tayari kwa mazungumzo, lakini Iran inaonekana kwamba haina nia ya dhati ya kufanya mazungumzo hayo. Kauli ya kutokuwa kwa nia ya dhati ya kufanya mazungumzo iliyowahi kutolewa na Rais Masoud Pezeshkian akisema kwamba wao hawaoni sababu ya kuendelea kwa mazungumzo kwa sababu wakati mazungumzo yakiendelea, Marekani imekuwa ikiendeleza mashambulizi, jambo ambalo kimsingi wanaona halina maana yoyote ya kuendelea kwa mazungumzo hayo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema kuwa iwapo Iran itadhibiti mlango wa bahari wa Hormuz, hali hiyo itasababisha mwelekeo hatari kwa usalama na biashara za kimataifa. Na hivyo kwa namna moja ama nyingine na kwa namna ya kipekee, Iran inapaswa kuhakikisha inaufungua mlango wa bahari wa Hormuz na kuhakikisha mtiririko wa mafuta katika ulimwengu. Lakini pia Wairan wamekuwa wakijiuliza maswali, endapo utaufungua mlango huo wa bahari wa Hormuz, je, Marekani itaachana na mashambulizi dhidi ya taifa hili? Haya ni maswali mengi ambayo wa Iran wamekuwa wakijiuliza, na wamekuwa wakiuliza maswali haya kwa sababu wakati wakiendelea na mazungumzo mnamo mwezi Juni mwaka 2025, Marekani na Israel zilianzisha mashambulizi dhidi yake. Katika awamu nyingine mwaka 2026 mnamo Februari 28, wakati mazungumzo yakiendelea na mipango kadhaa ya wapi yakafanyika mazungumzo hayo ya kumaliza uhasama kati ya Marekani na Iran, ni Marekani na Israel waliokuja kufanya mashambulizi mazito dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kusababisha kifo cha kiongozi mkuu wa serikali ya kimapinduzi Ayatollah Ali Khamenei, kadhalika na kuuawa kwa viongozi wakuu wa kijeshi na hata raia wa kawaida, hasa watoto katika shule ya Minab. Akizungumza katika mkutano na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za kusini mashariki mwa Asia, Rubio alisema Marekani bado iko tayari kufanya mazungumzo ya kumaliza mgogoro na Iran, lakini alidai kuwa Teheran haijaonyesha nia ya dhati ya kushiriki katika mazungumzo hayo. Kauli yake inakuja wakati kuna ongezeko la mzozo huo ambao umeathiri njia mbili muhimu za usafirishaji wa nishati duniani, mlango wa bahari wa Bab al-Mandeb na mlango wa bahari wa Hormuz. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, afisa mmoja mwandamizi wa Iran alisema siku ya Jumatatu kwamba Teheran imepokea pendekezo kutoka kwa wapatanishi la kusitisha mapigano kwa muda wa siku 10. Jana waziri wa mambo ya ndani wa Iran alisafiri kwenda Pakistan kwa mazungumzo na waziri mkuu wa nchi hiyo Shehbaz Sharif pamoja na mkuu wa jeshi Jenerali Asim Munir. Viongozi hao wawili wamekuwa miongoni mwa wapatanishi wakuu katika mazungumzo kati ya Iran na Marekani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kile ambacho waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio amekieleza kwa ulimwengu kwamba wanatamani kufanya mazungumzo katika kumaliza uhasama kati yao na Iran, lakini wanaona kwamba wa Iran kama vile wapo tayari kwa ajili ya kumaliza uhasama huo. Endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News.